Na mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye matangazo maalum kabisa kutokea hapa viwanja vya Sabasaba 2025, fahari ya Mtanzania. Mimi ni Halid Gangana. Wafanya biashara, wawekezaji wanatumia uwepo wa TBC kujitangaza, wateja waje katika mabanda yao, lakini hata baada ya hapo waendelee na maisha mengine baada ya Sabasaba waweze kuwafuata pale walipo. Tataja mawasiliano yako, watu watafahamu. Ndiyo, ukija hapa Sabasaba yapo mabanda mengi, lakini banda ambalo linatia fora zaidi kwa vifaa vya matumizi ya nyumbani, TV, friji na mengineyo ni Hisense. Kila mwaka wanazidi kufanya maajabu. Tuzungumze na Bwana Ambukile, yeye anasimamia hapa na ni mwongozaji wa vijana ambao wapo hapa na kukaribisha vizuri kabisa. Habari ya kwako?
Bwana, habari yangu ni salama kabisa. Tunafurahi kuwepo katika maonyesho ya Sabasaba 2025. Kwa hakika tunasema hii ni kidigitali zaidi.
Sawa sawa. Kabla tujazungumza huu TV hapa, tutajie bidhaa nyingine ambazo zilizopo ni zipi?
Kiujumla tuseme kwamba Hisense anauza bidhaa zaidi ya 11. Lakini katika hizo bidhaa za kielektroniki 11 ni kwamba bidhaa ambazo ni pendwa zaidi, tunazungumzia bidhaa ya TV, tunazungumzia friji, AC pamoja na sound bar. Hizo ndio bidhaa ambazo Watanzania wengi wamekuwa wakizifahamu na ni bidhaa ambazo Watanzania wengi wamekuwa wakizitumia. Zaidi ya yote tukwambie kwamba 2025 ndani ya Sabasaba Dar es Salaam tumekuja na punguzo la ofa kwenye bidhaa zetu zote asilimia 15, lakini pia tuna surprise kibao za zawadi mbalimbali. Lakini pia kama unapatikana Dar es Salaam, delivery tunakufanyia bure kabisa.
Bwana, delivery bure kabisa. Mashine ya kufulia, mambo ni mazuri kabisa. Turejee katika ile bidhaa ambayo mnainadi sana. MTV huo hapo bwanangu. Nchi 100. Shilingi ngapi?
Hiyo inauzwa milioni 6,500,000 kwa punguzo.
Milioni 6,500,000.
Yes, bei ya punguzo, kwa maana kwamba punguzo la asilimia 15 limehusika, lakini ni TV ambayo ina sifa ya kiwango cha juu sana, kwa maana kwamba unaweza ukapata picha ina ubora wa 4K, lakini ina teknolojia maalum ambayo inaitwa Quantum Dot Color, teknolojia maalum kabisa ya kuhakikisha kwamba picha yako yoyote unayoitazama iwe inakuja kwa uthabiti na ubora wa rangi ya kipekee sana. Lakini kama itoshi, ni TV ambayo tunakwambia unaweza ukakaa engo yoyote, umbali wowote, ukapata picha nzuri kabisa.
Hiyo hakiharibiki kwa muda mfupi. TV nyingine ukiwasha siku mbili tatu ngoma iwaki.
Swali zuri kabisa ni kwamba TV yetu inakupa kwanza waranti ya mwaka mmoja, ikiwa na ishara kwamba unaruhusiwa kuiangalia hata wiki nzima ikiwa iko on. Lakini kinachofurahisha zaidi ni kwamba ni TV ambazo zimekuja zikiwa zina uwezo wa kuwa na high engine. Tunakwambia high engine inaweza kufanya TV yako ikafanya kazi kwa masaa mengi, lakini ikawa haipati joto sawa sawa na TV zingine. Ndio sifa ya kwanza ya TV yetu.
Shukrani sana. Bana, TV wenyewe ni huu hapa. Tunaosema kila mtu akija lazima ashangae hapa. Picha nzuri kabisa, kioo iko imara kabisa, sauti hata bila kuunganisha zile bars, sound bars yenyewe inatoa sauti nzuri kabisa. Bei ni shilingi milioni 6 hapa, bei kitonga kabisa, imepunguzwa asilimia 15 kwa wewe ambaye utatembelea hapa Sabasaba. Karibu katika banda la Hisense uweze kupata bidhaa mbalimbali. Na mtazamaji wa TBC1, nimekwambia Hisense wana maduka mawili, lile lilikuwa ni la pili, sasa la kwanza kabisa ni hili. Huu mtaa wa Maliasili, ukija huku karibu kabisa na Windhoek, sehemu ya kijiji watu wanapopata msosi, Hisense wameweka ma TV. Watu wakitoka mambo yao waje kuangalia TV hapa, lakini friji kubwa kabisa kali, mashine za kuoshe, za kufulia pia zipo hapa. Lakini habari njema ni kwamba hawa hawa Hisense ndio wanadhamini ile klabu kubwa kabisa duniani namba 1 Real Madrid, nao wapo vile vile. Uone Hisense walivyosambaa dunia nzima. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa hapa nchini Tanzania wameleta TV ya nchi 116, haijawahi kutokea. Tafuta kampuni zote kama sio Hisense tu, na ipo hapa Sabasaba. Ukifika utakutana nayo. Na leo kuna habari njema, yupo jamaa amekuwa ameamua kujitosa, amenunua ile TV ya nchi 100, si mchezo. Atapewa zawadi hapa ya t-shirt, mpira na vinginevyo, lakini delivery ni bure kabisa. Lakini tuzungumze inchi 116, maajabu yake yakoje? Na tunaye hapa mzee mzima Shaban. Vipi hali brother?
Salama, kwema kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Watu imekuwa kama ni kivutio hii. Hebu tuambie sifa zake ni zipi na bei yake?
Sifa hii TV kwanza ni TV ambayo inatumia AI, pia ni TV 116 inayouzwa bilioni 33 kwa hapa Tanzania, na ni TV ambayo Tanzania nzima na dunia kiujumla hakuna TV ambayo imezinduliwa kubwa kabisa kushindana na Hisense ambayo ni inchi 116. Kama unavyoiona ina high view engine ambayo ni TV ya mwaka huu 2025.
Pia hii ni official TV ambayo ni official partner na Real Madrid. Sisi Hisense tuna official partner na Real Madrid. Pia hii TV mfano hata kama sauti yako inakuwa haina quality nzuri, yenyewe ina enhance hiyo quality, sauti inatoka beta kabisa. Kwa hiyo ni TV ambayo ni bora. Karibuni sana Sabasaba, karibuni kwenye mabanda yetu ya Hisense muweze kujipatia bidhaa mbalimbali.
Tumesikia sifa zake na bei pale ni milioni 33 ikiwa ni punguzo la asilimia 25 hapa Sabasaba. Kwa nini usije Sabasaba ukaja ukapendezesha nyumba yako? Na sasa tuzungumze na mwamba mwenyewe huyo hapa Ramadhani. Umejichanga kwa muda gani kutafuta milioni 6 na pointi kadhaa kuja kununua TV ile ya nchi 100 mzee wangu?
Si muda mrefu kwa sababu sio pesa nyingi, kwa sababu ni bidhaa quality, bidhaa bora, na isitoshe ni mtu ambaye anatumia bidhaa hizi muda mrefu, kwa hiyo nafahamu. Kwa kutokana na napenda bidhaa za Hisense pia naziamini, kwa hiyo haikuwa ni jambo gumu sana, ni jambo jepesi sana
Na ile ilikuwa ni ndoto yako kuwa na nchi 100.
kabisa, kwa sababu nilitaka ninunue toka mwezi wa 3, lakini kuna rafiki yangu akanishauri kwamba itapofika mwezi wa 7, kipindi cha Sabasaba, bei lazima itakuwa imeshuka kidogo. Kwa hiyo nami sikuona ubaya, kwa sababu si unajua tena hela ni ngumu babangu.
Kwa hiyo unyama geto nini fresh.
Kabisa, kwa sababu na uhakika ni bidhaa ambayo nitadumu nayo kwa muda mrefu.
Pamoja sana bwana. Mwamba Ramadhani huyo hapa amechukua chuma nchi 100 nyumbani nini, majirani mtajua mwenyewe, yeye ana enjoy tu, anamuona mtu kama anaongea naye huyo hapa. Mimi ni Khalid Ganga natangaza na TBC, lakini kwambie usisahau, ama ukija Sabasaba njoo hapa katika mabanda ya Hisense uweze kupata bidhaa nzuri kabisa.